Asante sana. Kwa jina naitwa Daniel Sillo, ni mbunge wa jimbo la Babati Vijijini, lakini pia ni mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge ya bajeti kule bungeni, na pia ni mwenyekiti wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kubwa kilichofanyika hapa leo kama ambavyo umeshuhudia ni mafunzo maalum kwa ajili ya kwa viongozi na wadau mbalimbali katika wilaya hii ya Babati. Nikisema wilaya ya Babati nataja jimbo la Babati Vijijini na Babati mji. Kubwa kilichofanyika ni mafunzo ya takwimu ya matokeo ya sensa ya watu na makazi yaliyofanyika mwaka 2022. Na tumefanya mafunzo haya, Ofisi ya Taifa ya Takwimu imetoa mafunzo haya kwa viongozi wetu hawa wa ngazi mbalimbali kutoka ngazi ya mkoa mpaka za vijiji kwa lengo kuu la kuhakikisha kwamba takwimu hizi ambayo ni matokeo ya sensa yanafikia wananchi wetu, yanafikia wananchi kupitia kwa viongozi hawa waliohudhuria mafunzo haya. Na kwa sababu tunajua wote kwamba ili upange mipango sahihi katika eneo lako la utawala lazima uwe na idadi sahihi ya watu unaoongoza, lakini pamoja na kujua pia idadi ya makazi yaliyopo katika maeneo yetu na kujua idadi ya mahitaji, kwanza mahitaji yaliyopo na upungufu katika maeneo mbalimbali yaliyopo. Kwa hiyo kubwa kabisa ni kuhakikisha kwamba viongozi wanapata uelewa mkubwa kuhusu matokeo ya sensa ya watu na makazi kama ilivyofanyika mwaka 2022. Matokeo haya ya sensa yanakwenda kwa awamu. Kama tulivyopata mafunzo leo, kwa sasa ni tayari maswali manne ndio yamechakatwa na tayari imepata ridhaa ya Mheshimiwa Rais kwenda sasa kwenda kwa wananchi. Kwa hiyo baada hapa sasa itafuata na hatua zingine. Baada ya haya maswali manne, kila hatua na kila jinsi ambavyo maswali yamechakatwa na kujibiwa, ikishapata idhini ya Mheshimiwa Rais, basi anakuja tena ishatangazwa au kuzinduliwa, anakuja kwa wananchi tena. Kwa hiyo mafunzo haya ni endelevu. Hii ni hatua ya mwanzo, tunaendelea kutoa elimu kwa viongozi wetu katika maeneo mbalimbali ili kuhakikisha kwamba kila swali liloulizwa majibu yake yamepatikana na habari hii imefikia wananchi wetu. Na serikali haijakukwama. Serikali imekuwa ikitumia takwimu hizi vizuri sana. Kwa mfano, nitoe mfano mmoja. Mimi kwenye jimbo la Babati Vijijini kwa miaka hii miwili mitatu ya Mama Samia tumejenga madarasa ya sekondari zaidi ya 98. Haya ni ya sekondari peke yake. Na tumejenga vituo vya afya 4 kwa mpigo, na vingine kama nilivyosema kwenye semina bado tunaendelea kuvijenga. Kwa hiyo kwa maana hiyo serikali haijakwama, na takwimu hizi ndio msingi wa kupanga mipango na bajeti ya serikali katika sekta zote. Umetaja madarasa, lakini miradi ya maji, lakini miradi ya umeme, lakini miradi ya barabara za TARURA na madaraja na vivuko. Kwa hiyo serikali haijakwama, inatumia takwimu vizuri sana kupanga mipango pamoja na bajeti ya. Kama tunavyojua serikali huwa ni endelevu na kazi za serikali ni endelevu. Kwa sababu kwanza tukumbuke kwamba mipango iko kwa miaka mitano. Sasa hivi tunatekeleza mpango wa tatu na wa mwisho wa miaka mitano ambao ulianza 2022 utakamilika 25 26. Na sasa tarehe 9 Disemba mwaka huu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amezindua tena maandalizi ya dira nyingine tena miaka 25 ijayo, kwa maana 2025 hadi 2050. Maana yake nini? Maana yake kwamba sasa mipango yetu tutakuwa tunapanga tena mwaka moja moja. Kutokana sasa tunashukuru na takwimu za kutosha sasa za sensa ya matokeo haya. Kwa hiyo mipango tutakuwa tunapanga kila mwaka itakuwa inategemea sasa, inatumia sensa, matokeo haya ya sensa kwenda kwenye kila mkoa, kwenda kwenye kila wilaya, kwenda kwenye kila kata, kwenda kwenye kila kitongoji na kwenda kwenye vitongoji vyetu.
Jina naitwa Mariam Kitembe, ni mtakwimu mkuu kutoka Ofisi ya Taifa ya Takwimu. Leo tulikuwa tunawasilisha matokeo ya sensa katika mkoa wa Manyara, na katika wasilisho hilo tumeongelea idadi ya watu kwa Tanzania nzima ambao ni milioni 61.7, na katika idadi ya watu inaonyesha kwamba wanawake ni milioni 31 na wanaume ni milioni 30. Kwa hiyo inaonyesha kwamba wanawake ni wengi kuliko wanaume. Na mkoa ambao unaongoza kuwa na wanaume wengi kuliko wanawake ni mkoa wa Manyara, ambapo ni wanaume 102 kwa wanawake 100. Hii inaonyesha kwamba kuna wanaume wengi kuliko wanawake ukilinganisha na mikoa mingine. Ofisi ya Taifa ya Takwimu au Sensa ya Watu na Makazi haikuangalia sababu ya wanaume kuwa wengi katika eneo, lakini pia tunakaribisha tafiti mbalimbali ziweze kufanyika ili kuweza kubaini kwamba kwa nini, na wakati mwingine inaweza ikawa ni shughuli ambazo zinahusiana na wanaume. Unakuta hilo eneo lina wanaume wengi, mfano kama sehemu za uchimbaji wa madini au ufugaji, wanaume wanakuwa wengi kuliko wanawake. Lakini pia tumewasilisha idadi ya asilimia za watoto chini ya miaka 18. Inaonyesha kwamba mkoa wa Simiyu una kubwa ya watu ukilinganisha na mikoa mingine. Lakini pia tumewasilisha watu wenye umri wa miaka 60 na kuendelea, mikoa ambayo ina watu wengi wenye umri wa miaka 60 na kuendelea, na mkoa wa Kilimanjaro una asilimia 10.7 ya watu wenye umri wa miaka 60 na kuendelea. Ofisi ya Taifa ya Takwimu au sensa haikuweza kujua kwamba ni kwa nini mikoa ile inakuwa na wazee wengi, lakini kwa vile sensa inafanyika mwezi wa 8, ndio maana unaweza kukuta kwamba wale wazee wako wengi katika mkoa wa Kilimanjaro. Kama sensa ingekuwa inafanyika mwezi wa 12 ambapo watu wengi wanaenda kula Christmas na wale wazee kule nyumbani, tungeweza kupata hata idadi ya vijana ni wengi katika hiyo mikoa kuliko maeneo mengine, kwa sababu sensa inafanyika mwezi wa 8 na sensa inafanyika kujua idadi ya watu wanaotumia rasilimali katika lile eneo, sio watu wa kuja na kuondoka. Katika mkoa wa Manyara sensa inakuwa na viashiria vingi sana. Kuna halmashauri za mkoa wa Manyara. Kwa hiyo sensa imechambua idadi ya watu katika halmashauri kwa makundi ya umri, kwa vijana miaka 15 mpaka 35, kwa watu chini ya miaka 18. Na kuna halmashauri nyingi zinaonekana zina vijana wengi kuliko halmashauri nyingine. Na hii ina maana gani? Ina maana kwamba na halmashauri yenye vijana wengi ni halmashauri ya mji wa Babati. Ina maana kwamba vijana wako wengi mijini kuliko maeneo ya vijijini. Kwa hiyo ina maana kwamba vijana wanakuja mjini kwa ajili ya kutafuta fursa zaidi.